Asalamu alaikum mtazamaji, karibu. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Bila shaka siko peke yangu, niko na mwenzangu Beatrice Gatonye na vile vile mwenzetu wa lugha ishara Byron Abuli. Kwenye taarifa yetu kuu, Muungano wa Kenya Kwanza umekubaliana kumpendekeza seneta wa Bungoma Moses Wetangula na aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi kuwa maspika wa bunge la kitaifa na bunge la seneti mtawalia. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei atakuwa naibu wa Wetangula, huku seneta wa Meru Kathuri Murungi akiwa naibu wa Kingi. Uchaguzi wa maspika na manaibu wao utafanyika siku Alhamisi wakati mabunge yatakapoanza vikao vyao kwa mara ya kwanza.
Mabunge hayo mawili yataanza vikao vyao siku ya Alhamisi baada ya rais kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali tarehe 8 mwezi Septemba kuwa siku ya kuwaapisha wabunge wote. Kwa mara nyingine, Rais mteule William Ruto na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga akiungwa mkono na rais anayeondoka Uhuru Kenyatta watapimana nguvu, huku kila upande ukitaka kutoa uongozi kwenye mabunge hayo mawili.
We undertook to the people of Kenya that we want to create a team that carries the face of Kenya as we look into the leadership of our country.
Huku muungano wa Azimio ukionekana kuwa na uwezo zaidi kuambatana na makubaliano kati ya vyama vya muungano huo. Muungano huo unakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka muungano wa Kenya Kwanza, chama cha Pamoja Afrika, chama cha Maendeleo Chapchap, chama cha Movement for Democracy and Growth, chama cha GDDP na chama cha Agenda Party of Kenya ambavyo vilikuwa kwenye muungano wa Azimio sasa vimehamia mrengo wa Kenya Kwanza. Muungano wa Kenya Kwanza pia unaungwa mkono na wabunge 10 kati ya 12 ambao walikuwa wagombea huru.
Our intention is to bake a bigger cake, enough for all of us to share. That's our plan.
And you have told us that you want to continuously engage with elected leaders, and your meetings will be conducted with decorum and respect so that leaders can inform you of what wananchi are saying, and you can also be able to engage them.
Huku muungano wa Kenya Kwanza ukiwa na nafasi 7 za uteuzi kwenye bunge la kitaifa, 9 kwenye bunge la seneti. Muungano huo siku ya Jumatano ulifanya mkutano wa wabunge ambapo walikubaliana kumpendekeza seneta wa Bungoma Moses Wetangula kuwa spika wa bunge la kitaifa. Mbunge wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Shollei pia amependekezwa kuwa naibu spika.
I want to assure you, honorable members, that I'll be your diligent servant. I'll use my long experience to mentor those who are ready to be mentored into leadership. I'll be available to guide those who want to be guided on good debating skills.
And again, I want to say thank you to Your Excellency, the President and the Deputy President, and also all the principals of the Kenya Kwanza team who found it fit to approve my nomination for the election as Deputy Speaker, sorry, now I'm getting confused, Deputy Speaker of the National Assembly.
Kwenye bunge la seneti, aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi ambaye ni kiongozi wa chama cha Pamoja Afrika amependekezwa kuwa spika na Kathuri Murungi kuwa naibu wake.
Some of us are going to the executive does not mean that we lose sight of what is unifying us, the agenda that we gave to the Republic.
I really first want to thank you from the bottom of my heart for giving me even that opportunity to appear in the ballot as the Deputy Speaker, Senate.
Huku nafasi zilizosalia zikiwemo nafasi za kiongozi wa walio wengi bungeni na kiranja wa walio wengi bungeni pamoja na manaibu wao yangali yakijadiliwa. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah anatarajiwa kupendekezwa kuwa kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa na naibu wake kuwa mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya. Mbunge wa Mugirango ya Kusini Silvanus Osoro anaonekana kuwa anayependekezwa zaidi kuwa kiranja wa walio wengi kwenye bunge la taifa.
Part of the job that I have, and I have told my good brother and deputy Rigathi Gachagua and the leaders here, part of the job we have is to mentor the younger people. Yeah, the new leaders.
Uchaguzi wa maspika na manaibu wao utafanyika mara tu shughuli ya kuwaapisha wabunge wapya itakapokamilika. John Jacob Kuria, Darubini.